Nyasi.
Siku chache tu baada ya nchi ya Tanzania kushuhudia uchaguzi wa rabsha, baraza la makanisa nchini NCCK ukanda wa Pwani limewataka viongozi wa kisiasa kukoma kushiriki kampeni za mapema zinazosheheni maneno ya chuki na uchochezi. Wakizungumza na wanahabari mjini Kilifi baada ya kikao cha wadau mbalimbali ili kujadili hali ya uongozi na uchaguzi humo nchini, viongozi wa baraza hilo wamewalaumu viongozi wa kisiasa wanaoeneza chuki badala ya miradi ya maendeleo.
Fanya hizi vijana wanahisi vyombo vya usalama.
Hatujui mambo za.
Kutakuwa na jambo fulani, ili tuweke mikakati.
Kama for hii, the purpose of this election.
We strongly condemn these individuals who are setting up the nation for violence and chaos. On their part, we call upon Kenyans to refuse to listen or follow anyone who provokes them against other people.
We demand that the members of parliament for our counties to stop speaking in burials and instead go to parliament and revoke the oppressive laws that have been passed in the recent past. The citizens are watching and will use this as a determinant in the coming elections.
We need participation, we need involvement. We also need it to be able to be acceptable in the right mandate ya how the by-elections are being done. So tunaomba usawa, tunaomba inclusion. Alafu pia tunaomba tuweze kuzingatiwa sisi kama wamama, vijana pia na watoto wetu waweze kuparticipate, waweze kuwekwa ndani katika hii maswala.